Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shura ya Maimamu Tanzania imewataka wananchi wenye sifa kujitokeza kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa zinazotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2019. Wito huo umetolewa na katibu mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Ponda Issa Ponda wakati akisoma waraka wa kamati kuu ya siasa ya Shura ya Maimamu katika baraza la Eid Adha lililofanyika katika msikiti wa Mtambani.
Misingi ya haki na usawa, bila shaka atabomoa kabisa misingi ya demokrasia na kuharibu sifa ya umoja na mshikamano wa kitaifa. Hivyo tunatoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa kutumia hekima, busara na kuzingatia misingi ya haki na usawa kwa wananchi na wanasiasa kwa ujumla, ili asiwe daraja la kuharibu kabisa kiasi cha amani na utulivu kilichopo. Wito kwa serikali. Kwa upande wa serikali, matarajio ya Waislamu Tanzania ni kuwa serikali itakubali kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao mwaka 2020. Hata hivyo, methali inasema chenye upungufu hakitupwi chote. Kwa lugha nyingine, katika kipindi hiki cha mpito watu watashiriki uchaguzi. Kwa muktadha huo ni wajibu kwa serikali kuhakikisha usawa na haki vinatendeka katika jambo hili kubwa la haki ya Watanzania. Wito kwa Watanzania, ni muhimu tuelewe kuwa serikali hizi za mtaa, vijiji, vitongoji ni mamlaka muhimu sana yenye mguso mkubwa katika maisha ya watu, mali zao, uchumi na utamaduni wao, pengine kuliko hata serikali kuu au bunge. Kwa namna hiyo, uongozi wake si jambo la kupuuzwa. Shura ya Maimamu Tanzania kupitia waraka huu inawahamasisha Watanzania, Waislamu na wananchi kwa ujumla kushiriki uchaguzi kwa umakini.
Sheikh Ponda amesema uchaguzi wa viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji ni jambo la muhimu na la msingi katika taifa lolote duniani na muhimu kushiriki uchaguzi ili kujenga taifa lililo bora. Amesema pia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ni mamlaka muhimu sana yenye mguso mkubwa katika maisha ya watu kuliko hata serikali kuu. Hivyo kupitia katika waraka huo wa Shura ya Maimamu inawahamasisha kushiriki uchaguzi kwa umakini. Akizungumzia ajali ya lori la mafuta lililotokea Msamvu mkoani Morogoro, amesema vyombo vya dola hawakufanya kazi inayostahili, ambapo jambo hilo ni zito, limetokea katika nchi mbalimbali na athari yake inafahamika.
Lakini tunalawama pia, tunalawama kwa vyombo vya dola. Tunaamini kwamba havikufanya kazi inavyostahili. Tukio lile ni zito na limeshatokea katika nchi mbalimbali, na athari kama ile inafahamika, athari yake inafahamika. Ni wazi kwamba sisi tulikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya tukio lile lisitokee, kwa sababu kwa mfano ilipotokea ile tukio, kama vikosi vya usalama vingekwenda pale vikaweka ulinzi kuhakikisha kwamba raia yote itasogea eneo lile tukio, kuna mtu ambaye angeungua? Hakuna. Ilikuwa inawezekana. Baada ya kutokea tukio, ilikuwa inatakiwa pale vipelekwe vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi viweke doria kuhakikisha kwamba hasogei mtu yoyote kwenye eneo la tukio pale. Maana tafsiri yake asingeungua mtu. Kweli sio kweli? Ndio. Hatukuliona hilo. Kwa hiyo tunasema yako mazuri yalifanyika, lakini tunasema kwamba kuna kasoro kubwa sana. Laiti tunaamini kwamba kungekuwa na umakini kwa vyombo vyetu vya usalama, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwanusuru au kulifanya tukio lisiweze kutokea katika sura iliyotoka.
Subscribe MCL Digital.